Hello my family, karibu sana katika mwendelezo wa simulizi yetu nzuri kabisa, simulizi ya Mke Mwenza. Msimuliaji wako ni mimi hapa, naitwa Salky au unaweza kuniita Mr. Stolaman. Faidha, sasa nataka nikuchanje chale, hivyo na kuomba uwe mvumilivu, zinauma kidogo. Ilibidi nimuulize, hizo chale unachanja na nini? Akanambia kiwembe. Nikajikuta na moji tena, kiwembe? Ndiyo. Niliendelea kuhoji, jamani, mambo ya kukatana tena na kwaje? Mimi naogopa bana. Akanijibu akanambia, usiogope, jikaze, tumebakisha hatua chache sana, hatua za mwisho kabisa, tukamilishe kile tunachokihitaji. Basi ilibidi tu nikubali. Nikiwa nimeendelea kuinama, msaidizi wa mganga alianza kazi yake. Akaanza kuchanja sehemu zenye nyama nyingi. Acha nianze kurukaruka. Maumivu yalikuwa ni makali sana. Mwili mzima nilichanjwa chale. Maumivu yalinitawala. Kabla machungu hayajapoa, nikaambiwa nisogelee yale maji yalikuwa yanatiririka kwa kasi. Asikwambie mtu, maji yalikuwa yana nguvu mno. Yalinipeleka msobe msobe kwenye kina kirefu. Kwa bahati mbaya nilikuwa siwezi kuogelea, hivyo nilikuwa katika hali mbaya mno. Macho yalinitoka kama guruguja au mjusi kafiri yule. Kwa hakika nilianza kuzama, kupiga vikombe kadhaa. Msaidizi wa mganga alikuja kuniokoa, kunitoa kwenye janga hilo lenye kuumiza. Hadithi za maisha yangu niliona wazi zinaenda kuishia hapo. Baada ya kuokolewa, msaidizi wa mganga alinilaza pembezoni kidogo mwa mto, kisha alitumia mikono yake kulikandamiza tumbo langu, kunitoa maji yalikuwa yameingia ndani ya tumbo hilo. Pumzi za juu juu ziliendelea kutawala mwili wangu. Baada ya kupewa msaada, nilikabidhiwa nguo zangu. Majira ya jioni turudi kibandani kwa mganga. Kama kawaida, alichinja kuku kuandaa mlo wa jioni. Nilipata nafasi ya kuzungumza na rafiki yangu Sauda. Nikawa nazungumza naye, nikamwambia, Sauda, mbona umenitelekeza rafiki yangu? Umeniacha nikiwa peke yangu. Mwenzako naogopa sana. Au wewe hujui? Akanambia, usijali bwana, mimi sitaki kuungana na wewe kwenye tiba. Haya ni masharti ya dawa zako. Pia mimi nimepata shabu la kustarehe na mganga. Kuna shida zangu nataka nisaidie. Hapo ilibidi nimuulize, shida gani tena? Mbona hukuwahi kuniambia? Akanambia, haupaswi kujua kwa sasa. Sauda alinishangaza kidogo. Nikaendelea kumhoji, Sauda, wewe kunificha mimi kweli? Sauda alicheka kidogo. Wewe usifiche umekuwa nani? Hebu nipishe mie. Acha nikastarehe na mganga wangu. Mganga anajua mapenzi. Utajiju. Sauda alianza kujibu nyodo. Nafsi yangu ilianza kuingia unyonge. Akili yangu iliwaza usaliti juu ya rafiki yangu huyu nilikuwa nimwamini. Rafiki ambaye alikuwa amebeba matatizo yangu kama yake. Usiku ulitimili. Majira saa 8 usiku ilitupasa kuimalizia dawa yetu ya mwisho. Jopo la watu wanne tukiwa tumevalia nguo nyeupe tulianza kulandaranda msituni tukitafuta njia panda. Walengwa tulikuwa tumebebelea vyungu vidogo kichwani kwa ngata, vyungu ambavyo vilikaangwa dawa. Wakati wa kuvitupa vyungu hivyo ulifika. Nia zilitawala kukamilisha yale tunayoyataka. Baada ya nia kutimili, tulivibwaga vile vyungu pale njia panda. Tiba ikakamilika, tukarejea kwa mganga. Nilifanya malipo ya kazi yangu siku ambayo ilifuata, kisha asubuhi hiyo tulijiandaa kwa safari ya kurejea nyumbani. Ajabu, mume wangu alipoa sana, tena alifurahi kuniona. Hii ilikuwa ni ajabu. Kwa nini awe mpole? Hata kunigombeza alishindwa. Nijikuta nawaza, ina maana Dawa imeshaanza kufanya kazi. I say, siamini kama inaweza kuwa hivi. Huyu mganga kiboko. Sasa mambo yatakuwa vizuri eh? Bado huyo kinyago chake kimkute kitu kizito. Nyumbani palitulia mno, utazani hakuna chochote kilichotokea. Upande wa pili mambo yalianza kuchemka taratibu. Mke mwenzangu alikaribia kukipata cha mtema kuni. Wiki niliyorudi ilikuwa zamu ya mume wangu kulala nyumbani kwa mke wake. Huyo mke mwenza huyo. Mume wangu alikuwa na ratiba ya siku 4 kukaa kwa mke wake mmoja. Mara nyingi huo ni utaratibu wa kawaida kwa wanaume wenye mke zaidi ya mmoja. Ndoa nyingi za mtala lazima kuwe na ratiba maalum ya kila mtu kuburudika na mume. Inategemea na mwanaume mwenyewe kapangaje. Yeye ndiye mwenye maamuzi ya kuamua nini afanye. Hata hizo ratiba yeye ndio mwenye uwezo wa kuzipanga. Hakuna haja ya kikao wala makubaliano ya aina yoyote kutoka kwa wake zake. Wakati huo mume yuko kwa mke mwenzangu, nilipanga kubadilika kidogo. Kisilani chote nilitaka nikipunguze kwa muda. Masharti ya mganga yalinieleza nifanye hivyo ili niiteke akili ya mume wangu vizuri. Sikuwa na namna, nilifanya nilichoelezwa. Mambo yakawa moto, nikamsusia vyote, kila kitu nilimpa kwa ustadi mkubwa mno, hadi yeye mwenyewe hakuamini kama naweza kumpa raha kama hizo. Siku zote 4 nilimdekeza kama mtoto, nilimbembeleza na kumtuliza atulie, asiwe na pupa kuitaka asari. Ndoa ilirudi ubichi wake, mapenzi yakawa moto, nikamlambisha ladha zote tamu mpaka alipopaliwa. Nikamsitishia utamu, nikampa nafasi ya mapumziko atulie. Mume aliishiwa pozi, kiufupi aliishiwa pawa. Alinipa sifa nyingi kuliko ilivyo kawaida. Hiki kilikuwa ni kifungo cha mateso, kifungo ambacho kwa hakika kilibadili akili ya mume, kilimfanya abadilike. Chuki ilijengeka ndani ya nafsi yake kumchukia mke mwenzangu. Ajabu zaidi, hii ikawa sababu ya kuhimili tendo akiwa na mimi tu. Akifika kwa mke wa pili anakuwa bwege, hawezi kufanya chochote. Vitu vinawekwa hadharani, lakini hana nguvu ya kuvichukua. Mambo yalizidi kusonga, ladha ya upendo ilitawala juu yangu. Nikawa nafurahia matunda ya ushirikina. Mke mwenza alianza kuchachawa hadisi kuhusu matatizo yake. Alimweleza Sauda akihitaji msaada. Sauda alimpa ushauri wa kinafiki, kwa maana alijua kila kitu kilichokuwa kinaendelea katika ndoa yetu. Ndoa yenye siri kubwa ya ushirikina. Nyuma ya pazia, Sauda alikuwa msaliti. Alianza kubadilika na kuwa mbogo mwenye sura mbaya. Mke mwenza haipati haki yake. Ushauri wa Sauda ulifaa kuwa mwangaza wa kuitafuta suluhu. Sauda alimshauri ajiegemeze zaidi kwa Mwenyezi Mungu ili mume wake arudi kama ilivyo awali. Mume kwa sasa alimbadilikia mke mwenza. Alianza kumwona mchawi, muda mwingine anamuona mchepukaji, yani weacha tu. Uchawi noma. Ukweli unabadilishwa kuwa uongo. Mtu mwema anaonekana mbaya, yule mbaya ndiye anaonekana ana ubora wa kimataifa. Dada wa watu alianza kuchachawa, asielewe cha kufanya. Mawazo pekee yaliyotawala akili yake ilikuwa ibada, kufanya maombi kwa Mwenyezi Mungu kujikomboa kwenye janga hilo lenye kuumiza. Maisha ya mke mwenza litawaliwa na huzuni kubwa. Haki yake ndani ya ndoa alikosa kabisa. Mume alianza kumwona mke mwenzangu ndio tatizo, kwani akiwa na mimi anaburudika, ila akiwa na mke mwenzangu mambo yanakuwa si mambo kabisa. Ugomvi ulianza kutawala juu yao, kila siku kugombana tu. Vitisho vya kumwacha vilianza kutawala. Mume alikuwa zezeta juu yangu, kila kitu nilichomwambia alikuwa anafanya. Hapa nikaona fahari ya ushirikina. Nilifurahi sana kumkomesha mke mwenzangu. Nikaendelea na shirki kumtesa zaidi. Nilianza na sehemu zinazotoa utamu. Kule mahali penyewe sasa nilifanikisha Kuanzisha ugonjwa wa ajabu uliomfanya anuke kila kona, yaani palinuka panatema balaa. Vidonda vilianza kushamili kila kona ya kuta za utamu. Aisee, sehemu hizo muhimu zilianza kuoza kwa uchawi. Mke mwenza alianza kukonda, majuba yote yalianza kumpwaya. Alibaki kichwa tu. Kila hospitali alipita, ila hakuna mafanikio aliyokuwa anayapata. Ugonjwa unaomsibu haukuwa wa hospitali kabisa, ni ugonjwa wa kurogwa. Sikutaka kuishia hapo, nilitaka apate stroke kabisa. Jamani nye, acheni. Kipindi hichi nilikuwa na roho mbaya, nilikuwa na roho mbaya mno, roho ambayo ilisababishwa na wivu wa mapenzi. Hauwezi amini, nilimpa tabu sana huyu mke mwenza. Aliteseka mno, majirani wote walimkimbia. Hakuwa na rafiki yeyote, yeye muda wote alishinda tu ndani. Sauda naye alimtema kwa maana harufu ilizidi. Ukikaa naye utazani uko dampo, ananuka huyo. Mume aliona isiwe tabu, aliamua kumwacha mwanamke huyo. Hapo nilifurahi, nilifurahi kupitiliza. Nilitafuta namba yake, nikampasha onyo kali kuhusu ndoa yangu, iwe fundisho juu yake. Sauda alinipatia namba zake, basi nikamwendea hewani nimchambe vilivyo, akili mkae sawa. Nikampigia simu. Halo, hebu pokea simu haraka, sio unajichelewesha chelewesha kama salio umeweka wewe. Mwanamke kunuka wewe, mwanamke akiuna njia, mwanamke usiyofunda huko kwenu. Hayo ndio malipo yako sasa. Wanaume kibao wamejaa mjini, lakini wewe hukuwaona eh? Wewe ulimwona mume wangu tu. Sasa naamini utakuwa umejifunza kuwa mume wa mtu ni sumu. Na hapo bado yani utaoza mpaka utamu wote uishe. Yani utaoza wewe mpaka mafunzo atoke huko. Muda wote huo mke mwenza alikuwa ananisikiliza tu. Kwa tabia alikuwa ni mpole, ila siku hii alishindwa kuvumilia. Alizungumza akanambia, kumbe mateso yote haya wewe ndio sababu. Kosa gani nimekutendea mpaka unanifanyia hivi? Kwa hakika napitia tabu sana, sijui hatima maisha yangu. Naomba uniache huru, niache huru na maisha yangu. Kama mume si nimeshakuachia tayari, uendelea tu na mume wako, ila niachie maisha yangu, niachie mwili wangu please, naomba. Unachekesha, eti umeniachia mume? Yaani nikujuze tu, sina msamaha na wewe. Lazima uwe mfano kwa wanawake wengine. Yaani mimi bado, yaani ndio kwanza nimeanza, yaani huu mchezo bado unaendelea. Wewe, yaani nitahakikisha kuwa yani wewe unakuwa funzo. Hebu nitokee hapa. Unajiliza, unafikiri nitakusamehe? Sikusamehe mimi. Sina msamaha na mbwa koko. Basi nilikata simu, kwani sikutaka kuendeleza mazungumzo na kichaa. Alipiga sana simu kuniomba nimpe nafuu, lakini ilishindikana. Alituma jumbe kibao, ila sikumjibu chochote. Kutokana na usumbufu wake niliona bora ni block tu ili maisha mengine yaendelee. Baada ya mke mwenza kung'oka kwenye ndoa, ilitoa fursa maadui wengine kuingia katika upinzani. Rafiki yangu wa kuzika na kuzikana, Bibi Sauda, alinisaliti hadharani. Kila kitu kuhusu masuala yangu ya kishirikina alimweleza mume wangu, alimweleza kuwa nimemloga. Mume alipewa ushauri wa kufanya. Sauda aliahidi kumsaidia kupitia dawa alizopatiwa na mganga. Alianza kumuonesha matukio yangu. Kila kitu nilichokifanya alinionyesha vyema. Kila kitu nilichokifanya alimuonesha. Lengo la Sauda lilikuwa ni moja tu, ya kupata nafasi ya ndoa. Alijirahisisha kwa mganga. Lengo lilikuwa kupata nafasi ya mapenzi kwa mume wangu. Muda mwingi alimpenda, ila alishindwa kuipata nafasi ya kueleza hisia zake. Sasa ametumia njia ya upande wa pili, njia ya ushirikina. Mume wangu alimuona Sauda mwema, kumbe ndio wale wale washirikina. Basi mambo yalizidi kuiva. Sauda alimkorogea madawa Kumponya mlogo wangu, huku akimloga kwa mlogo mwingine mpya. Wiki nzima mume wangu hakurudi nyumbani, alikuwa matibabuni nyumbani kwa Sauda. Sauda kupitia madawa yake ilikuwa rahisi sana kuiteka akili ya mume wangu. Kama unavyojua, mbuzi na majani hawezi kukaa sehemu moja. Wiki hii ilizaa zinaa. Mume alielewa penzi la Sauda. Kama unavyojua, Sauda ni mtoto wa Uswahilini, anajua mapenzi yenyewe yale, yeye ni mapenzi ya asili yenye ufundi. Basi alimpa vyote, ujuzi wote alimmalizia. Ikawa baraa. Mume wangu alidata, akaahidi ndoa bila kupenda. Dawa zilikuwa kichwani mwake zinarindima kwa nguvu, zilimwamuru kufanya maamuzi hayo. Wiki ya matibabu ya mlogo wa siri ilifikia tamati. Mume alirejea nyumbani. Acha nianze kumfokea nikiziamini dawa zangu za kishirikina, nisilijua dawa zimeisha nguvu yake. Basi kama kawaida mume alinisikiliza tu. Mwisho wa siku aliniuliza akaniambia, umemaliza? Nikamjibu sijamaliza. Akaendelea kuzungumza, akaniambia, endelea umalize maneno yako yote, endelea umalize maneno yako yote, uwe mwanaalamu mchawi uliyemloga mumeo kisa tamaa ya ngono. Hapo nilishangaa, ilibidi nioji, mimi mchawi? Mume wangu umefikia huko? Malaya zako ndo wamekwambia? Unanikosea sana. Sikuwahi kutaraji kama utakuja kuniambia maneno kama haya au siku moja utaniumiza. Mimi ni mchawi? Basi nilianza kujiliza kinafiki, nikiamini itakuwa tiba kujikomboa katika hilo. Nisilojua mwenzangu anajua kila kitu. Alikuwa anajua A mpaka Z. Akili yangu ilikuwa haijui hilo. Ese, hapa nilijiliza kinafiki tu ili kupoteza ushahidi, lakini hakuna ambalo nilikuwa nimefanikiwa.